Kwa jina naitwa Jane Mlimbila, ni mhadhiri kutoka idara ya afya ya mazingira na kazi. Ni mtaalamu, nimebobea kwenye mambo ya chakula salama, na leo ningependa kuongelea kidogo kuhusu usalama wa chakula, kwa maana ya kula, kupata chakula salama. Naweza kusema kwamba chakula salama ni kile chakula ambacho mtu anapokula hakitamletea madhara ya aina yoyote pale anapoenda kula. Hicho kinaitwa chakula salama. Kiwe kimeandaliwa nyumbani kwake, kiwe kimeandaliwa sehemu anapofanya kazi, labda sehemu anapouza kwenye mgahawa, kiwe kimeandaliwa kwenye misiba au majumuiko mbalimbali, kiwe kimeandaliwa kwenye mikutano, hata sehemu yoyote ile. Mradi chakula ambacho hakitaleta madhara anapokula mtu, hicho ndo kinaitwa chakula salama. Na tunasema kwamba chakula salama, wajibu wa mwandaaji, ni wajibu wa mwandaaji wa chakula husika kuhakikisha kwamba hicho chakula anachokiandaa, iwe nyumbani au sehemu yoyote, hakitaleta madhara kwa wale walaji ambao wamekusudia wakile. Kwa maana hiyo, hapa tunazungumzia yule mama anayepika nyumbani au dada au mtu yoyote anayeandaa chakula cha nyumbani. Tunamzungumzia yule mtu anayotengeneza chakula kwa ajili ya kantini au kafeteria ya wanafunzi. Tunazungumzia yule mtu anayegawa chakula kwenye shughuli wanaitwa caterers. Tunawazungumzia wale wapishi wanaokuwa katika makundi wanapika chakula kwa ajili ya misiba, shughuli mbalimbali, kwamba wao wanapoenda kufanya hiyo shughuli ya kupika au wanapokuwa na hiyo tenda ya kutoa chakula au wanapika hata ni shuleni, wajue kwamba ni wajibu wao kile chakula kiwe salama. Na kwa maana hiyo sasa, ili chakula kiwe salama kwa huyu mwandaaji, kuna vitu ambavyo naye inabidi avijue. Ajue kwamba yeye kama mwandaaji ana wajibu wa kuhakikisha kwamba asiwe chanzo cha kuleta madhara. Kwa nini nasema asiwe chanzo? Chakula kinapoteza usalama tu pale kama kinaweza kikaingia vimelea vya magonjwa ambavyo havitakiwi viwepo kwenye chakula, au kemikali mbalimbali labda zimeingia kwa namna moja au nyingine kwenye chakula kwa bahati mbaya au kwa makusudi au kwa njia yoyote ile. Aidha, kusiepo na vitu vyovyote vya kuonekana, labda mawe, vichupa kwenye chakula. Hivyo vitu vitakapoingia kwenye chakula namna yote ile vinaweza vikaleta madhara kwa mlaji. Kwa hiyo yule mwandaaji inabidi asiwe chanzo cha kuingiza au kuchafua chakula, aidha kikabeba vimelea au kikabeba kemikali mbaya au kikaa kina vichupa au nini. Kwa hiyo yule mwandaaji, yule anayegawa chakula ni mtu wa kwanza kwamba hakikishe usafi wake binafsi uko vizuri, kuanzia kucha, uso amefunika labda, kwa sababu vimelea vingine vinatoka kwenye mdomo, kwenye pua, au amevaa tunaita barakoa sasa hivi, lakini kucha ziwe safi, na ikiwezekana kama anagawa chakula au anashika vyakula ambavyo ni vibichi, vinaliwa vibichi, au amevaa gloves, vifunika mikono. Lakini pia nywele zinaweza zikawa vyanzo, nywele zao zinatakiwa ziwe zimefunikwa sawa sawa, na nguo zake hazitakiwi ziguse chakula kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo lazima awe na umbali kati ya nguo zake na chakula, lakini pia ikiwezekana awe na nguo maalum ambayo inaitwa overall au apron, ambayo itakuwa ile maalum kwa ajili ya kutumika wakati wa kugawa chakula au kuandaa chakula au kupika chakula na mambo kama hayo. Kwa hiyo usafi binafsi wa yule mwandaaji ni wa muhimu sana kuhakikisha kwamba asiwe chanzo cha kufanya chakula kikose usalama na kuwa hatarishi. Lakini pia cha pili ni mazingira ambayo chakula kinaandaliwa, chakula kinatunzwa, chakula kinagawanywa, chakula kinasafirishwa. Kwa sababu tunapoongelea chakula, vyakula viko vya aina nyingi. Kuna vyakula ambavyo viko tayari kuliwa, kuna vyakula ambavyo vinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa mazingira husika ambayo yatatembea na hiki chakula kabla, Hakijamfikia mlaji na wakati wa ulaji, ni muhimu sana yawe salama. Kwa hiyo mazingira ya chakula tunayaita sasa ni muhimu sana. Mazingira ya chakula yanaanzia kuanzia vyombo vya kupikia, vyombo vya kutunzia, vyombo vya kusafirishia. Napoongelea vya kusafirishia ni pamoja na kubeba kutoka sehemu moja ya uzalishaji labda kupeleka sehemu ya kuhuduma, au sehemu moja ya manunuzi kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hivi vyombo vinavyotumika kwa usafirishaji, vitu vinavyotumika kubebea, kufungashia, kugawanyishia chakula, na vyenyewe ni muhimu sana vikawa visafi na vyenye sifa inayoweza kuwa bora. Kwa maana kuna baadhi ya mfano vifungashio au vyombo vya kugawanyishia au kubebea chakula, inawezekana vyenyewe usipokuwa makini vikawa ndio chanzo kutokana na aina ya vitu ambavyo vimetengenezea. Kwa mfano, kuna baadhi ya plastiki, vyombo vya plastiki au mifuko fulani ya plastiki, kama tunajua imepigwa marufuku, lakini vitu kama hivyo, kuna baadhi ya vifaa kama hivyo vinaweza kuwa vyanzo sasa vya kuhatarisha usalama wa hicho chakula husika. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna mtu wenyewe, mtoa huduma, mazingira. Lakini sasa mazingira tunaenda pia kwenye ambalo ni changamoto kwetu ni utunzaji. Kwa sababu mara chache sana utakuta chakula unaweza ukakitoa jikoni. Mfano tunaongelea hapa chakula ambacho kiko tayari kuliwa. Ni vigumu sana ukakuta chakula kinatoka jikoni unapelekewa mezani. Ikitokea hivyo ni mara chache, lakini mara nyingi chakula kinaandaliwa labda mapema sana kinapelekwa sehemu, au kinaandaliwa mapema kinasubiria walaji, au kinaandaliwa mapema kinasubiria muda wanafunzi wanapotoka mapumziko kwa mfano. Kwa hiyo sasa kuna vyakula ambavyo vinahitaji sana usimamizi wa karibu kwenye utunzaji wake. Tunapoongelea kila chakula, kila aina ya chakula kina namna ya utunzaji wake. Hapa tuongelee tu kwa chakula ambacho kiko tayari kuliwa, maanake kuna vyakula vya makundi tofauti. Kwa sasa tuongelee tu vile ambavyo viko tayari kuliwa. Kuna vyakula ambavyo vinaandaliwa vya moto, vinatakiwa viliwe vya moto, vinatakiwa vitunzwe katika hali ya umoto. Kwa hiyo kama ni wali mfano, ama ni ugali au ni mboga, maharage au mchicha, toka imepikwa na joto lake inatakiwa itunzwe kwa joto hilo hilo. Kwa hiyo hata vifaa vya utunzaji wakati wa kugawa, mtu anapoenda kuchukua akute chakula cha moto. Na hili joto hatumaanishi vuguvugu ambao sisi tumezoea kuona. Kwa sababu unafundisha tu kidogo, hatupendelei joto kama tulilolizoea. Moto tunaozungumza moto ambao hautaruhusu vimelea vya magonjwa vikue kwa haraka. Ukiweka joto la kawaida, mfano hili kama la mwili 37 au kama la hali ya hewa ya kawaida, vimelea vingi vinaota. Kwa hiyo kama viliingia vichache, ukitunza katika joto dogo ambalo halijazidi 35, vimelea kama vilikuwa vichache vitaongezeka. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba chakula cha moto kinatakiwa kiwekwe kwenye moto kweli, ili kuto kuruhusu vimelea kuongezeka au kuzaliana sana. Lakini sisi unakuta kwamba mara nyingi vyakula unakuta vinawekwa kwenye joto la kawaida sana. Tunashukuru Mungu kwamba labda hakuna vimelea vya magonjwa, ndio maana watu hawapati shida. La sivyo inapelekea vimelea kukua kwa haraka kama joto haliko sawa sawa. Na pia kuna vyakula ambavyo vinaliwa vya baridi. Kwa mfano kachumbari, kwa mfano juisi, matunda wanaita fruit salads. Zile fruit salads, hata matunda, hata juisi, hata kachumbari, vyote vinatakiwa vitunzwe kwenye ubaridi, sio katika joto hili la nje, kwamba vyote vikae kwenye nyuzi joto 4 mpaka 8. Huo ndio ubaridi unaotakiwa utunze. Kwa hiyo ukitunza hivyo, hata kama kuwa kuna vimelea vimeingia hata kwa bahati mbaya, havitaongezeka. Ukiweka katika chumba cha joto la kawaida la chumba, yaani kama kulikuwa kuna vimelea vitaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo mtu atakayekuja kula baada ya masaa 4 5 toka vimeandaliwa, ana uwezekano mkubwa wa kupata vimelea kwa kiasi kikubwa Ambapo anaweza akapata madhara. Wakati mtu aliyekula labda chakula hicho hicho au saladi hiyo hiyo au kachumbari hiyo hiyo masaa 4 kabla asipate madhara. Na ukaja kushangaa, mbona na mimi nilikula hiyo hiyo na sijapata shida. Kumbe ile tofauti ya muda na joto ambalo ile kachumbari imewekwa pale ndio imesababisha kile kimelea kimoja ambacho alikula yule mtu wa kwanza kikazaliana mara nyingi mpaka baada ya masaa 4 vikawa vimelea milioni kadhaa, ambapo mtu mmoja akila vinaleta shida. Usalama wa chakula au kupata chakula salama ni wajibu wa kila mmoja wetu, kuanzia mwandaaji atimize wajibu wake, mpaka msambazaji atimize wajibu wake, mlaji atimize wajibu wake. Hapo tutapata chakula salama ambacho hakitakuwa na madhara. Kwa hiyo hata mlaji akijua wajibu wake hawezi akajitumbukiza kwenye kuchagua chakula ambacho sio salama. Asante.